Tunafahamu vizuri sana kwamba miezi kadhaa iliyopita Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz walikuwa na watu fulani ambao walikuwa ni marafiki kinoma. Tena walishirikiana kwa pamoja kuweza kutoa ile kauli ambayo mtaani ni kama vile watu walipokea kwa namna tofauti kabisa, na walikuwa wanaonekana walikuwa ni mashikaji sana, walikuwa kwenye gari moja na vitu kama hivyo. Sasa this time around kilichokuja kutokea kimewacha watu wengi sana na mshtuko, kwani hakuna aliyekuwa anategemea kwamba haya mambo yangeweza kuweza kutokea. Sasa tunafahamu pia kwamba hawa ni mahomeboys, yani wote wanatoka pale KG Kigoma. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wameweza kuingia kwenye kwalo, yani ugomvi mzito baada ya sakata ambalo limeweza kutokea wakiwa kwenye moja ya sehemu ambayo of course walikuwa wamekutana, walikuwa na washikaji zao pia wengine. Sasa inasemekana kwamba ilikuwa imebakia kidogo tu waweze kutwangana mangumi, lakini kwa inavyosemekana ni kwamba sasa kama vile ile friendship yao imeweza kukatika moja kwa moja, kwamba sasa hivi Diamond pamoja na Ommy Dimpoz sio wadau tena, yani kiufupi kila mmoja ana time yake, sio washikaji tena kama ilivyokuwa kawaida. Sasa chanzo ni nini? Niko hapa kwa ajili ya kukupa hii update hapo uweze kuelewa kile ambacho kimeweza kusababisha haya yote kuweza kutokea na mgomvi hasa alikuwa ni nani, kwa mujibu wa info ambayo mimi nimeweza kuipata. Ila naomba nikukumbushe kwamba hapa ndo mahali sahihi ambapo utakuwa unapata exclusive stories zote pia na update za kutosha sana kuhusiana na trending issues. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakusogezea info zote ambazo pengine ulikuwa unatamani kuzipata na zinawahusu mastaa wale ambao umekuwa ukiwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Sasa usisahau tu kusubscribe. Sasa kama kawaida tunaelewa kwamba watu walikuwa wanachukia sana hao watu hao wasanii kwa maana ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz, especially kwa ile kauli yao ambayo walitoaga miezi kadhaa iliyopita kuhusiana na kwamba kuwasema kwamba watu wafanye kazi, lakini kibaya zaidi wakatukana na matusi kabisa. So walikuwa ni washikaji sana, kitu ambacho watu wengi hawakuwa wamewaza kwamba pengine ingekuja kufika siku hawa watu wawili wakagombana. Lakini this time ninavyosema ni kwamba Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz ilibakia kidogo tu waweze kutwangana mangumi katika sehemu ambayo walikuwa wanakula bata, huku sababu kubwa kwa inavyosemekana ikiwa ni matusi ya kurushiana hapa na pale, ambapo I don't know imekuwaje, lakini inasemekana kwamba Ommy Dimpoz alimtukana tusi kubwa kidogo Diamond, ambalo ni kama vile alimtukaniza kwa mama yake katika utani. I don't know alikuwa amelewa au vipi. Sasa ile pale ikamfanya Diamond akamind sana ile kurushiana matusi hapa na pale, ikafikia hatua wakataka kuzichapa, ndipo ambapo wakaweza kuamua. Lakini inasemekana kwamba Diamond amemind kinoma, kwa sababu tunafahamu mama yake ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz. So huenda alivyogusiwa upande wa mama yake akaona kabisa hapa alipogusa ni pabaya zaidi, lakini inasemekana ilikuwa imebakia kidogo tu aweze kuzichapa. Sasa hii ni update ambayo kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuipata, wameweza kuipokea katika namna ambayo kusema kwamba bora tu angepigana wauane na vitu kama hivyo. Wengi wanaombea ingepelekea madhara makubwa zaidi, at least ingekuwa poa zaidi. Lakini kwa upande wako tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hiki. Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.